Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya subscription chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele inayokuja baada ya subscription.
Mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Special 4u TV. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Baada ya muda kupita na watu kutaka kujua mengi kuhusiana na kifo cha Amanda Mutheu pamoja na Mariam Kigenda, leo nakuletea baadhi ya vitu ambavyo ulitamani kuvijua kupitia Special 4u TV pekee. Kwanza kabisa ni kujuze tu, unajua upendo wa mama siku zote huwa kwa mtoto wake. Baada ya gari ile kuonekana ikiwa katika tafrani ile ya kutaka kuzama, inaonekana kabisa wote waliruka siti ya nyuma na kukaa pamoja. Hivyo mama akamshika mwanae na kumkumbatia mpaka wanakufa gari lilipozama chini huko ya maji. So baada ya kulitoa gari hilo, wamekuta maiti zikiwa zimekumbatiana, yani mtoto kamkumbatia mama, mama kamkumbatia mwanae, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini kingine nitaka kukujuza, nimepita pita katika search zangu, nimekutana na conversation ya Mariam Kigenda pamoja na mashabiki zake ama marafiki zake ambao walikuwa wanapenda kuongea nao. Mariam Kigenda alichati mara ya mwisho kabisa conversation ambayo ilikuwa ni hii hapa. Kwanza kabisa alitupia picha hii hapa, lakini watu wakaanza kucomment. So comment na yeye akareply zilikuwa ni hizi hapa. Wa kwanza alisema nice family, wa pili akasema Amanda yuko wapi? So alimuuliza kuhusiana na huyo mtoto ambaye amekufa naye. Da, kweli so painful. So Mariam Kigenda akareply na kusema alikuwa hajazaliwa, yani kipindi hicho wakati picha inapigwa Amanda alikuwa hajazaliwa, ni miaka 3 nyuma kama unavyoona hapo, ambapo picha hiyo ilikuwa imewekwa katika ukurasa wa Facebook. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 20 mwaka 2016 saa 7 na dakika 57 ndipo picha hiyo hapo iliwekwa katika ukurasa huo wa Facebook. Lakini mwingine ni huyu, yeye akamwambia match made in heaven. Mariam akareply hiyo. Watatu akamwambia much love and respect to this amazing family. Na wanne ni huyu ambaye yeye alikomenti na kusema that is what we call blessed family. So hiyo ni conversation ambayo Mariam Kigenda aliweza kuifanya na marafiki zake. Lakini picha ya mwisho kabisa ni hii hapa ambayo yeye alikuwa ameupdate profile picture yake. Ilikuwa ni mwezi wa 8 tarehe 1 ya mwaka 2018 saa 6 na dakika 56, ambapo alipoweka picha hii hapo katika ukurasa wake wa Facebook, baadhi ya watu walikuja na comments zao kama unavyojua. Wa kwanza alisema wewe dada sawa kabisa, mwingine akamwambia looking good. Mariam Kigenda akareply thanks dear. Linda Chia yeye akamwambia hehe, ulienda gym vipi? Mariam Kigenda akareply hey mama, nilienda. So ni hivyo, nimekuletea conversation, lakini pia nimependa nikujuze kile kilicho happen katika maisha hayo ya Mariam Kigenda. Alikuwa ni mtu wa watu, ni mpenda wa kushare stories zake na watu wengine, lakini mtoto wake, kwa hiyo huyo wa kiume ndiye mtoto ambaye alikuwepo kabla ya Amanda, na baada ya hapo Amanda akazaliwa. So hizo conversation ambazo nimekuletea hapo na hii picha unayoitazama hapa ni kama unavyoona ni baba, mama na mtoto huyo wa kiume. So mambo ni hivyo, ikaenda hivyo mpaka kufikia hapo ambapo tumekuletea story hizi, ni kwa sababu tu upendo tulionao na wewe, kwa sababu ya kukusogezea story zote ambazo tulizokuwa nazo. Tumefurahi kuwa pamoja nawe, tunakushukuru, lakini tunasema tu rest in peace Mariam Kigenda na Amanda Mutheu. Tunaweza tukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na maisha yanakwenda mbele. Tumuombe Mungu sana, kwa sababu maisha ni hatari sana. Maisha usijione una afya mtu wangu, maisha ni shida. Afya unaweza ukawa nayo kali sana, unatoka mijasho unasema mimi na afya, lakini kumbe hujui, huwezi jua. Sometimes ndio hivyo, watu wanapotea bila hata wao kupenda ama kudhania kama wangepotea. Picha hizi zote nadhani haukuwahi kuziona popote, lakini kupitia Special 4u TV umeweza kuzipata na kuona conversation baadhi ambayo Mariam Kigenda aliweza kufanya na mashabiki zake, lakini pia umesikia kwamba jinsi gani walivyokufa, walikufa wakiwa wamekumbatiana. Hicho ndicho kifo kilichowapata, na baadhi ya Media hazikuweza kuposti kutokana na si vizuri. Hata sisi hatukuposti kutokana na si vizuri. Huwezi kuposti kila kitu kuhusiana na vifo vya watu, sijui nini kile happen nini. Utaposti tu vile kile story ilivyokuwa, lakini huwezi kuposti zile picha za watu waliokufa. Hata wewe najua itakuogopesha, kitu ambacho si kizuri. Wengine wanaweza katoa machozi pia, ambayo italeta tashtiti katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka. Lakini pia nikujuze tu kwamba Mariam Kigenda na Amanda Mutheu hawatazikwa Mombasa, kwa sababu una kawaida lazima mkazikwe kwenye shamba lenu. Sasa maybe wana shamba somewhere, so ni kwenda kuzikwa huko na mambo yataendelea mengine. Ila baba wa mtoto na mume wa Mariam Kigenda haishi kulia, analia kulia kama unavyotazama picha hii hapa, mtu wangu, ni machozi ambayo yanamtoka kila wakati, kila unapokumbuka. Yani nadhani kama sasa akiliona hilo gari, nadhani hilo gari litabaki tu hapo Kenya Port, kwa sababu haina jinsi. Unaposogeza story kama hizo hapo, alafu mtu akikumbuka, sidhani hicho kilio kitaisha lini. Kitaisha kwa nje, mtu atakuwa akimtazama jamaa anamuona kama yuko sawa, lakini inside him anakuwa na feelings nyingine ambazo hazijawahi kutokea. Yani unakuwa unalia ndani kwa ndani. Kila unapoingia kwenye nyumba unaona kitu hiki hapa, umekutana na picha hii hapa, na kama unavyojua mitandao ya kijamii sasa hivi ndio imeshika hatamu. Kila kitu ni katika mitandao ya kijamii, I mean social media. So kila ukiingia huku unakutana na kitu kama hiki hapa, ukiingia huku unakutana na kitu kama hiki hapa. Alafu ameachiwa huyo mtoto wa kiume ambaye ni wa kwanza, yeye ndo alibaki hapo, na maisha ndivyo ilivyo. Kwa hiyo upendo jamani, tuishi kwa upendo, kubali kwamba kila kitu kinapita na sote tutaviacha hapa duniani. Tunamuonea huruma sana tu, Mungu ampe nguvu mume wa Mariam Kigenda aishi, ajue kwamba tunapita tu, hakuna yule atakayebaki hapa, wote tutakwenda, kwa sababu hii ni njia tunayoelekea, ni sehemu moja, na wote katika jeneza tutalala tu, uwe ni mzima uwe ni mgonjwa. So asikushtue mtu, lakini unachotakiwa ni kusali, kuomba, ujue kwamba hicho kitu kipo. Fanya kile unachotakiwa kufanya, kwa sababu hujui siku wala saa yako. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kubaliane na hicho kilisha happen na mambo yakaendelea mbele. Ni hivyo. Sina mengi. Special 4u TV, ninakupenda, ninakushukuru sana. Usisahau kusubscribe hapo chini. Hadi wakati mwingine. Asante.